Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kujiunga nasi na utakuwa nami Dr. Mniko Emmanuel. Na siku ya leo tunaangalia maumivu ya kiganja cha mkono na namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Kiganja cha mkono si kiungo cha kawaida. Kama kiungo hiki kikikakamaa, mara nyingi utaweza kufanya karibia kazi zote bila matatizo. Yaani hata kama kikikakamaa utaendelea kufanya kazi zako vizuri tu. Ila kama maungio haya yakilegea au yawe yanachezacheza, hii itasababisha matatizo makubwa sana. Ni bora kikakamae kuliko kulegea. Maungio ya kiganja cha mkono ndio hushikilia vidole na huvisaidia kufanya kazi zote unazozifanya. Ni muhimu kwamba maungio haya ya kiganja kuwa imara bila kutetereka, la sivyo huwezi kushika kitu au kuandika. Mifupa 8 inatengeneza maungio ya kiganja cha mkono. Maungio haya hayajongei sana. Ukilinganisha kwa mfano na maungio ya bega, hayajongei sana. Maungio haya ya kiganja chako cha mkono ni imara na hayatetereki kirahisi. Sababu za kiganja au maumivu ya kiganja cha mkono zipo nyingi. Sasa kama unaona una homa au uvimbe kunakoambatana na maumivu kwenye kiganja, sababu inaweza kuwa ni maambukizi, na kama ni maambukizi utahitaji kumwona na daktari ili aweze kupatia matibabu. Sababu nyingine ni rheumatoid arthritis, yabisi baridi. Maungio ya kiganja cha mkono huwa yanaathiriwa sana na ugonjwa huu wa yabisi baridi. Huu ni ugonjwa unaosababisha maungio ya mwili kuvimba na maumivu. Ugonjwa huu unatokana na kinga yako ya mwili kushambulia kimakosa sehemu mbalimbali za mwili wako, hasa maungio na kuziharibu. Sababu ya kutokea ugonjwa huu bado haifahamiki, na mara nyingi huwa inawapata watu wazima sometimes. Ukiwa na ugonjwa huu utahitaji kupewa matibabu kwa na daktari. Lakini pia kuna shida inaitwa osteoarthritis. Hii ni yabisi kavu. Huu ni ugonjwa unaosababisha pia maungio kuvimba na maumivu kutokana na matumizi ya viungo, hasa baada ya miaka mingi. Ni tatizo linalowapata zaidi watu wazima. Ukiwa na ugonjwa huu utapaswa kutibiwa na daktari, kwa sababu unakuwa umetumia hicho kiganja kwa muda mrefu, basi ndio maana unakuta kiganja kinaanza kuuma au kuumia, hasa watu wazima. Sababu nyingine ni carpal tunnel syndrome. Ni sababu nyingine ya maumivu ya kwenye kiganja. Utakuta mtu mwenye shida hii anapata maumivu yanayopita kama umeme haraka mpaka kwenye vidole au mkono. Kwa kawaida utakuwa unahisi ganzi kwenye vidole kama vimelala vile. Halafu tatizo hili linatokana na kubanwa kwa mshipa wa fahamu unaitwa median nerve ambao unapita kwenye sehemu ya katikati ya kiganja, katikati ya tishu na misuli. Kama umefanya kazi kwa muda mrefu, kwa mfano wale wanao type kwa muda mrefu, umetumia misuli hapa, maungio hapa kwa muda mrefu, tishu hizi zinaweza kubana hapa, kuvimba na kubana kabisa mshipa huu wa fahamu na kusababisha maumivu. Tishu hizi zinaweza kuvimba kama una ugonjwa wa yabisi baridi pia, au kama unacheza tennis kwa muda mrefu, au unachapa sana kwenye kompyuta kwa muda mrefu. Kazi zote hizi zinasababisha utumie kiganja chako kuliko kawaida, na kwa sababu hiyo tishu zinavimba, zinabana hiyo nani ya mshipa wa fahamu na unaanza kupata maumivu. Sasa unaweza kutambua kwamba una tatizo la carpal tunnel syndrome, hili la kubana mshipa hapa katikati, we mwenyewe. Mara nyingi ganzi unayokuwa unaisikia kwenye vidole haifiki kwenye hichi kidole kidogo. Kidole kidogo kinabakia kwa vizuri tu, na sehemu ya kidole kinachofuata kwa pembeni hapa kinakuwa pia na chenyewe kiko vizuri tu. Hasa kwenye ring finger unakuta hakipati ganzi. Maumivu yanayosababishwa na hali hii yanakuwa makali zaidi wakati wa usiku na unapokunja kiganja kwenda mbele. Kuja kwenda mbele hivi flex, unahisi maumivu zaidi na utajua kabisa una shida ya carpal tunnel syndrome. Yapo mambo unaweza kufanya ukiwa nyumbani kutibu maumivu ya kiganja. Njia bora zaidi ya kudhibiti maumivu ya kiganja ni kukifunga, tunaita splinting, kufunga kiganja. Unaweza kununua yoyote inayokutoshea, na kwa kawaida hizi wrist splint unakuta zinavuta kiganja kwenda nyuma hivi. Kwa hiyo ivae kwa muda wa siku kadhaa, usiku na mchana, kisha unakivaa usiku tu kwa wiki kadhaa hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba matibabu haya ambayo ni rahisi ndio yanayohitajika kwa maumivu mengi ya kiganja. Hauhitaji kutumia dawa kali za kupunguza maumivu. Dawa kama acetaminophen, ibuprofen, aspirin zinafaa, ila hazitasaidia sana kuondoa ya maumivu. Kama unajua kilichosababisha maumivu, anza kukiondoa. Jitahidi kukiepuka ili yasijirudie. Kwa mfano kama una type sana, jaribu kupunguza. Kama tatizo likiendelea kuwepo baada ya wiki 6 za kujitibu mwenyewe nyumbani, nenda kamuone daktari. Kama kuna homa, kuvimba na maumivu makali kwenye kiganja, muone daktari pia. Kama umeumia ndio maumivu yakaanza, angalia chapisho letu linaloongelea masuala ya kuumia kiganja cha mkono, nitakuwekea link hapo. Sasa kama ukiamua kwenda kwa daktari, ukienda kwa daktari atachunguza, atakupiga picha ya x-ray, Atakuandikia dawa za kupunguza uvimbe au kuchoma sindano ya aina ya corticosteroid moja kwa moja kwenye kiganja kama sehemu ya matibabu, si ndio? Hasa kama yale matibabu ya nyumbani hayakusaidia. Kwa visa ambavyo ni sumbufu sana, daktari anaweza kupendekeza ufanyiwe upasuaji ili kusanua ule mshipa ambao unakuwa umebanwa, hasa kwa wale watu ambao wana carpal tunnel syndrome, ili uweze kusanua ili maumivu yale yaweze kupungua. Na wakati mwingine kama pamevimba, unaweza kufanyia upasuaji pia, kuondoa upasuaji uliosababishwa na yabisi baridi au kavu. Asante sana mpaka wakati mwingine. Huu ulikuwa ni WikiElimu, ulikuwa nami Dr. Mniko Emmanuel. Hope umejifunza na imekusaidia. Subscribe. Asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.